Mwana HAS-BLLION finally, wimbo ambao tulikuwa tunategemea ya kwamba unaenda kutoka, utaenda kuonekana, hatimaye umeachiwa. ALIKIBA featuring Rude Boy, moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zinategemewa kuachiwa at any time hatimaye tumeweza kufanikiwa kuweza kukutana nayo, na ALIKIBA mwenyewe of course aliweza kutangaza siku ya jana ya kwamba tomorrow a movie is gonna be out, waiting for the movie. Lazima kesho niachie wimbo huo kwa njia ya video. Of course naambiwa nimepata notification ndani ya dakika moja na sekunde kadhaa, yani tokea wimbo umetoka nimepokea notification kutoka kwenye YouTube channel ya ALIKIBA, ikanibidi kwanza nikaitazame. Na of course wakati nimeenda kuitazama kwa mara ya kwanza nimeshangazwa na kile ambacho kilikuwa kinaonekana, kwa sababu kulikuwa kuna likes zipatazo 1K, lakini kulikuwa kuna views wapatao 10K pekee. Ndani ya huo muda mfupi nikasema hiki ni moja kati ya kiashiria kizuri ya kwamba ALIKIBA anaenda kwenye level ambayo ni kubwa sana. Yani huu wimbo ni lazima utaiandika historia kubwa kwa mara ya kwanza mara baada ya ALIKIBA kuweza kuiachia. Lakini pia nikatazama upande wa dislike nikaziona chache sana, na kwenye upande wa comment section pia nikafanikiwa kuweza kupata baadhi ya comment ambazo zilikuwa tayari zimeshajitokeza. Mwana HAS-BLLION ni kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kutazama huu wimbo, najua kuna mambo mengi mno, yani vingi sana ambavyo vimeweza kujitokeza, na ukiutazama vizuri unaweza ukagundua kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo lazima ziweze kukaa on trending tab ya Tanzania, na ni lazima pia ziweze kuingia kwenye trending nafasi zile za mwanzo kabisa, kwa sababu ALIKIBA tayari ameonyesha kupendwa zaidi kwenye kila ambacho kinaitwa the song, the movie, the movie. Yanaita a movie, haiti wimbo, anaita a movie. So ni moja kati ya kiashiria cha kwanza kabisa ambacho kinaonyesha kwamba huu wimbo unaenda kuwa hit song, lakini pia unaenda kutazamwa na watu wengi zaidi. Vile movie limeanza, ni picha inaanza, ALIKIBA anaonekana yuko vitani, ameenda vitani, anaachia makombola yake kwa kutumia aina ya, naweza ningesema, mashine ambayo alikuwa anaitumia. Of course kwa ambao tumeitazama vizuri na kuangalia, alikuwa anaonekana kama vile anatembea hivi, anatembea ndani ya eneo la mawindo. Unajua siku zote ukiwa vitani bwana, eneo lolote lile ambalo unapatikana wewe yanakuwa ndo mawindo yako. So ALIKIBA pia alikuwa anatembea ndani ya mawindo yale ambayo yalikuwa yanaonekana. Najua wale ambao wametazama vizuri video wakati naanza kabisa, ALIKIBA alikuwa anaonesha namna gani ambavyo mambo yanafanyikaga vitani. Tumezoea pia kuangalia kwenye movies. Najua mwana HAS-BLLION ni mdau, sehemu ya wadau wengine ambao wamekuwa wakitazama kwenye movies, na ndio kitu ambacho pia kimeweza kujitokeza leo wakati ALIKIBA ameweza kuachia pia hii video. Lakini pia nimetazama vizuri namna gani ambavyo ameweza kumix. Unajua ile inaanza, picha linaanza, tumeona picha ya ndege ikiwa imebutuliwa, ndege imetoka afu ikabutuliwa na baadaye ikabutua pia chini. Kuna kombola fulani hivi likawa limedondoshwa kuonesha kwamba dai say hii kweli vita, yani hii kweli ni vita. Ni moja kati ya viashiria ambavyo vimeonyesha kwamba movie ilikuwa sio ya kitoto, movie ilikuwa ni hatari sana. Na kadri pia muda ambavyo ulikuwa unaendelea, tumeona namna gani ambavyo ALIKIBA amenusurikwa kupigwa bomu, yani wakati amezubazuba kuna bomu fulani hivi ambalo lilipigwa, halafu Rude Boy akawa amemrudisha nyuma na ALIKIBA pia akawa kama amerudi nyuma hivi. So ilikuwa ni moja kati ya sehemu ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa dai say the movie was hot. Mle ndani ilikuwa ni bonge la movie kwa wale ambao ameweza kuitazama vizuri. Lakini pia nimetazama bwana ALIKIBA ameweza kufanya collaboration nzuri sana ambaye ameedit video kwa kiasi fulani hivi, amejitahidi kufanya vitu ambavyo haviendani viweze kumatch, kuendana, kwa sababu ukitazama vizuri hii video ndani anaonekana mrembo ambaye ni mpenzi wa ALIKIBA ama mke wa ALIKIBA, na ni moja kati ya watu ambao wameonyesha ishara kwamba anampenda sana ALIKIBA, na kwa namna ambavyo inaonekana pia ni watu ambao wana mambo mengi fulani hivi ambayo wanaendelea nayo kwenye hiyo life ambayo iko nje ya vitani. So ALIKIBA akiwa na huyo mrembo nyumbani wanaonekana wanapendana sana mno, na inaonekana hawa wanaombeanaga pia.
Yeah, like that way. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia unaweza ukaviona ukitazama vizuri namna ambavyo video inaonyesha, lakini baadaye ALIKIBA anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo mwanamke amekuwa akifanya maombi kwa ajili yake, yani ule upendo unaenda mpaka kwenye upande wa maombi, kuombeana. Unajua wanajeshi especially wa nchi yetu, nchi yenu pia na nchi za wenzetu pia, mara nyingi wao wanafanya kazi kwa upande wao kama wanajeshi, lakini huku nyuma wanakuwa wana familia zao, wana mke, wana watoto, wana ndugu jamaa na marafiki, lakini pia wana HAS_BILLION ambaye tumekuwa tukiwasogezea his update na wanatusikiliza at the same time pia. So wana watu wengi sana ambao wana thamani kwenye maisha yao nje na pale vitani, nje na wanajeshi wenzao wanaitaga masoja ama makomando ambao wameshabobea sana kwenye engo hizo. Kwa hiyo wana watu wengi sana. Sasa kwa kila ambacho amekifanya ALIKIBA kinaashiria kwamba ana mtu ambaye anamthamini, mtu ambaye anajali sana uwepo wake, mtu ambaye anatambua kwamba my baby is fighting somewhere. So ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha hali ya upendo wa hali ya juu zaidi, and I loved this. Yani nimejikuta tu I loved this session ambayo ilikuwa inamuonyesha ALIKIBA akiwa na mpenzi wake nyumbani na namna ambavyo alikuwa anabembelezana, wanapetiana petiana hivi, maisha yalikuwa ni matamu sana. Na then baadaye sasa wakati ameenda, mwanaume amejitutumua, ameenda kupambana kwa ajili ya nchi yake vitani, kuhakikisha kwamba maadui hawaleti madhara kwenye kizazi cha ALIKIBA, kizazi cha Mwana HAS_BILLION na kizazi kijacho baadaye, kwa sababu ALIKIBA akipata mtoto yule mtoto atapata mtoto na mtoto atapata mtoto pia, halafu maisha yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo ili kuzuia kwamba ile chain isiweze kuwa blocked, kwa hiyo ALIKIBA kaenda kufight kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa salama kwa ajili ya vizazi vinavyokuja zaidi. Nimelitazama hili li movie, sio movie, nimelitazama hili li movie kikweli kabisa. ALIKIBA such a creative man kwenye hili. I just loved it. Nimeona kwa upande wa Rude Boy mpaka amempigisha Kiswahili. Mwanzoni tuliona pia kwenye audio and I know pia uliona eh? Yeah, tuliona vizuri kwa moja kati ya sehemu nzuri sana. Kuna wengi sana ambao pia na wao walikuwa wanasema da se da mpaka jamaa ameimba Kiswahili, ujue mambo ni moto sana, mambo ni hatari, yani ni fire. Sio jambo la kawaida, na we saw that na imekamilika. That is how it is. Mimi kazi yangu of course Mwana HAS_BILLION ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Najua pia hata wewe kazi yako ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nikusisitiza endelea kuwa Samia HAS_BILLION ili usije ukapitwa na update yoyote. Lakini niambie kwa njia ya comment, hili movie umelionaje? Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.